Usiku tukala chakula cha usiku, tukakaa mpaka ikafika saa 6 kamili. Ilivyofika saa 6 babu akaniambia twende. Tukanyanyuka na babu tukatembea mpaka mji kama wa 6 hivi. Tulivyofika pale tukamkuta bibi fulani amekaa kwenye mlango kama vile pale. Akaniambia babu na habari. Akaniambia sasa nenda. Nenda, kaingia mle ndani. Yule bibi na aliyekaa pale mlangoni akasema kapita pale pale kwenye ule mlango. Ugeuka pale kwenye mlango kuna kitambaa cheusi. Chukua. Nikanyoka mpaka pale, nilivyofika pale nikampita yule bibi pale pale anapika. Nikaingia ndani nikageuka pale kwenye mlango nikakuta kile kitambaa nikabeba. Nikarudi. Akaniambia babu, hebu angalia kwenye kitambaa. Nikaangalia kwenye kitambaa nikakuta zile nywele zimefungwa kwenye kile kitambaa ambacho kwa imefungwa kile cheusi. Akaniambia babu, hizi ndio nywele zako sasa ambazo ulipoteza pale wakati unamuokoa yule jamaa. Kuna nywele zilitolewa. Akasema ah, kumbe ndio hivyo. Akasema sawa. Nikawa nimerudi. Sasa ilipofika kesho yake sasa asubuhi nikanyoa kipara. Nilivyonyoa ile kipara zikaota nywele zote za nyeupe kama unavyoona za babu zile. Yaani nyeupe kabisa.
Kama mvi yani.
Yaani kama mvi kichwa chote. Ikawa sasa inafika sehemu sasa hata ile kutembea unaona kama vile aibu. Nikawa natumia kofia. Unaona? Zimekuwa kuwa zile nywele zile nyeupe, ilivyofika sehemu nikazinyoa zile nyeupe. Zikaja nyeusi ambazo hizi ndio ninazo mpaka sasa hivi. Ndio kwenye jaribu ile ambalo nimeweza kupambana nalo.
Huyo bibi mlimfanyaje?
Huyo bibi kesho yake ilivyofika asubuhi, yule bibi hakuonekana, kilibaki chumba peke yake.
Alienda wapi?
Yule bibi huwa tunaita kwamba kwa Kisukuma tunaita wachamalali. Maana yake kuchamalali kwa Kiswahili zetu tukasema kwamba ni mtu anayetoka pasipo kujua kwamba anaelekea wapi na anafia kule kule pasipo kujua mtu.
Kweli tokea hivyo.
Hata ndugu zake hawezi kujua kwamba alipotelea wapi. Ndio kilichofanyika.
Hapo mlifanya nini? Kuna dawa ambazo mlizifanya?
Pale huwa kuna dawa fulani ambazo zinafanyika. Unazifanya mle ndani. Yaani yeye akishamaliza kufanya kazi zake pale nje, kwa sababu wewe si unakuwa umeshaingia na umeshachukua ambacho amechukua yeye. Anapoingia tu mle ndani, anakutana zile dawa ambazo huwa tunapuliza ndani. Akishazipitia tu zile dawa, maana anabeba nguo yeye mwenyewe pasipo kujua, anaanza safari. Na hajui kwamba anaelekea wapi. Lakini maisha yake yanakuwa tayari ni mafupi. Hawezi kuishi siku mbili. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuiona hata ile maiti. Ambazo hizo dawa ndio zinatumika kwa ajili hiyo.
Zipo mpaka sasa hivi.
Zipo mpaka sasa hivi.
Sawa, hilo ni tukio la kwanza ambalo ni jaribio la wewe watu walivyotaka kukufanyia ubaya katika mambo ya giza. Kuna tukio lingine kubwa ambalo lilikuhuzunisha?
Tukio lingine ambalo limewahi kunihuzunisha
La hatari.
la hatari ni moja. Nishawahi siku moja kutembea kile kipindi sasa nikiwa kijana sasa, ni mtu mzima sasa. Umri kama wa miaka 32 hivi. Nikiwa kuna kijiji kimoja nilienda huko Igekemaja. Kulikuwa na hizi ngoma za uchwezi zilikuwa zinachezwa kule. Baada ya zile ngoma kuwa zinachezwa, nilikuwa nimeenda kule mimi. Ambao sasa kwenye zile ngoma ndio wanakaa kwenye kile kiti. Ambacho sasa huwa ni kile kiti ambacho anakaa yule mtemi anayechezesha zile ngoma. Sababu zile ngoma huwa ni za asili ya kichawi. Unapofika pale, wanapokuwa wanatengeneza ule uwanja kuchezesha, huwa inafika sehemu wale wachawi wanakuja pale kuzuia zile ngoma zisichezwe pale, kwa sababu kuna siri zao zinaibuka. Kwa sababu ule uchawi huwa tunaufanya hadharani. Unaona sasa, na wao ule uchawi hatakiwi kuonekana hadharani, kwamba kwa sababu kila kitu kinaonekana kwamba wanaingiaje ndani, wanafanyaje, wanamchezeaje mtu, na tunaonyesha hadharani. Sasa baada ya kufika pale walivyotengeneza ule uwanja, ilikuwa imeshindikana kuchezesha. Unaona sasa, ambapo kulikuwa na watu ambao wanatakiwa wachezeshwe ile ngoma, wachanjwe na wenyewe. Unaona, na wenyewe waingie sasa kwenye kile kikundi cha mila na desturi za Kichweji. Unaona, baada ya kushindikana sasa wakawa wamenifuata, nilikuwa nimeenda mpaka kwenye ile ngoma. Baada ya kufika pale nikakuta wamechinja ng'ombe, ambapo wamechinja ng'ombe watano.
Ng'ombe watano.
Watano, kwa sababu watu ni wengi. Unapokuwa unachezesha uchweji kama ni sehemu za Usukumani, manake ni wachweji wote wa ile eneo la Usukumani lote wanakuwa kwenye eneo moja, wote wanakuwa wamekusanyika pale, ndio maana wanachinja ng'ombe nyingi. Ambao kama wewe sio mchweji huruhusiwi kula hata kile chakula,
Hutakiwi kula.
hutakiwi kula.
Ukila nini kinatokea?
Na huwa kuna tabia moja, unaweza kukuta chakula tumekitenga kama vile pale tunakula, wewe ukafika pale ukakaa, alafu mimi ninachukua ugali kwenye fugo na kwenda na uchovya kwenye mchanga, alafu narudisha mle kwenye mboga.
Nachovya mle kwenye mboga na nakula. Au naweza nikachovya kabisa kwenye mavi ya ng'ombe. Unaona, afu nikachovya mle kwenye mboga ile mnayokula. Nikala.
Hiyo ina maana gani?
Hiyo yani ina maana kwamba kati ya watu waliokaa pale, kwa sababu hawajui mila na desturi, lazima wataacha kula.
Ah.
Na wakiacha kula, wote walioacha kula kila mtu alete ng'ombe moja.
Gharama yake.
Gharama yake.
Asipoleta?
Hawatoki. Hakuna mtu atakayejua kwao.
Eh.
Watakuwa ni pale pale masaa yote.
Mm.
Na hakuna mtu atakayekumbuka kwao ni wapi na anafanya nini. Kazi yake itakuwa ni pale pale kufanya kazi za pale. Na ndicho kinafanyika hicho. Sasa inapokuwa umepiga zile faini, itabidi ndugu zao sasa walete. Mtu kama kuna ndugu yake yuko pale akileta ile ng'ombe, tunampa ule ufahamu, anajua anaenda kwao. Inapofika sehemu tunapokuwa tunacheza zile ngoma, unapokuwa unacheza ule uchweji, huwa kuna siku ambazo unaita siku saba. Zile siku saba huwa kuna vitu vinatengenezwa, unakuta kama vile huu udongo umechanganywa na maji na miti fulani ambayo ina nani inakuwa inavutika futika ile, mnaichanganya na ule udongo. Watu wanakuwa wanaanza kumwagiwa ule uchanga, ule udongo ule ambao umetengenezwa kama vile maji, unamwagiwa siku saba ukiwa nje mchana na usiku. Ile siku ya nane mnapelekwa kwenda kuoga. Ambapo mnapopelekwa kwenda kuoga ni kwenye lambo ambao unakuta liko mbali kama hapa na Igoma.
Mm.
Unaona sasa. Unapokuwa unatembea unakuwa ni yani amepangana mmoja mmoja mstari. Unaona, unapokuwa umepangana mstari mmoja mmoja kule mbele unakuta mimi niko pale mbele ambao na jiwe moja ambao tunaita sasa ngomango.
Mhm.
Unaona, lile jiwe ni jeusi la mviringo. Tunapotembea kama vile kutoka hapa kwenda kwenye ile ngoma pale, ninalirusha lile jiwe. Ninalirusha kwa nguvu sana kule mbele. Litakapokomea, mnatembea kutoka hapo niliposimama mimi mpaka pale lilipokomea. Mnasimama tena. Narusha tena lile jiwe. Maana yake lile jiwe linakuwa limetengenezewa dawa. Unaona, za kichawi sasa, ambao unakuwa ni uchawi mkubwa sana. Nikilitupa lile jiwe ambapo unakuta kwamba labda ile eneo tunalopita kuna mtu kazindika. Lazima zile dawa zote alizozindika zitoke nje ya ardhi. Hata kama amefukia chini, ile ardhi inapasuka, ile dawa inaruka inakaa pembeni.
Ardhi inapasuka.
Yani kila kitu linaharibu mle njiani. We hata kama kuna zile dawa zingine ambazo anaweka kwenye umambo, anaweka ilizi labda kwenye umambo, anagonga chini, anafukia chini, lakini likipita lile jiwe kwenye yale maeneo, lazima ule umambo ung'oke chini kwenye ardhi. Unadondoka pale na ile hilizi yake. Na ile dawa iliyowekwa pale imekufa.
Mm.
Unaona? Na ukikuta kwamba nimesharusha sasa hilo jiwe, wewe hujui kwamba tumetanguliza tunakwenda kuoga. Unaona? Bahati labda naona tokea sehemu labda tofauti, unapita kwenye ile barabara. Lazima atokee mtu akuzuia. Kwamba subiri kwanza.
Kati yenu nyie. Kati yenu nyie.
Usikate mbele. Sasa kuna wale watu wengine ambao wana kiburi. Anaambiwa kwamba asipite kule mbele, analazimisha apite. Manake yeye akishapita tu pale mbele, ambapo sisi tulisharusha lile jiwe lile, hajitambui tena kwamba anaenda wapi. Anageuza na kujiunga mle kwenye kile kikosi.
Mnakuwa naye.
Tunakuwa naye. Hata kumbuka nyumbani wala atajua kwamba alikuwa anafanya nini. Akili zote zilikuwa zimepotea. Mpaka ndugu zake wataanza kumtafuta. Watakapoanza kumtafuta kwamba amepotelea maeneo gani, lazima kuna watu watatoa taarifa kwa sababu wanajua mila na desturi kwamba inawezekana labda alipita kwa wale wachweji kule. Amewakatiza mbele, hebu nendeni mkatafute na kule. Kishafika pale wanamkuta yuko pale. Na wala hata ndugu zake hatawatambua. Kishafika pale mnawapa faini hiyo. Kwamba bana, huyu bwana alikatiza mbele, hebu tupeni ng'ombe mmoja wa kula. Wanaleta ile ng'ombe anachinjwa pale. Kishamaliza unampiga tu kofi ile jamaa, akili zinakuja, anatembea na ndugu zake.
Anakaa sawa.
Anakaa sawa, akili zote zinarudi.
Sasa hapo kuna tukio ambalo ulikuwa unanielezea kwa hapo hapo.
Kwa hapo hapo kwenye nani, wakati nakwenda pale. Baada ya kufika pale nikakuta zile ng'ombe wamechinja pale kwenye ule uchweji. Watu ndio sasa wametenga kula. Unaona sasa wanakula, lakini nilivyo kitazama kile chakula nikagundua sio nyama ambazo zilikuwa pale.
Ilikuwa ni nini?
Nikagundua kuwa ile nyama ambayo ilikuwa pale, kuna nyama ambayo ilikuwa ni punda, ambayo ilikuwa inakula nyama za punda, ambapo kuna nyama zingine ambazo tunasema kwamba ni nyama ambazo huwa nasema kwamba zinatoka kwenye uchawi. Ni nyama ambazo zinakuwa zimekusanywa kutoka miji tofauti tofauti. Kwa sababu unakuta kwamba labda kuna sehemu pale kuna sherehe, akachukua ile nyama huwa wanapeleka kwenye ule uchawi. Sasa vile vyakula vyote ambavyo vimeletwa pale vilikuwa vimeletwa kichawi. Unaona? Na zile ng'ombe ambazo wamechinja wao zote zipo tena, zimeshachukuliwa zile nyama zote.
Mhm.
Baada ya kufika pale nikamwambia jamani mnakula? Akasema tunakula bana. Nikamwambia basi simameni kwanza kula.
Mm.
Wakasimama kula. Baada ya kusimama kula nikamwambia hichi mnachokula nini? Akasema kwamba tunakula ugali na nyama. Nikamwambia nyinyi mnaona hizi nyama?
Akasema sisi tunaona nyama, lakini kwa macho yangu mimi sioni kwamba zile ni nyama. Kwa sababu naona ni nyama ambayo ni ya muda mrefu. Nyingine inafunza. Tena funza kabisa, umepikwa mle umenyoka kabisa mazima hivi. Mle kwenye zile bakuli. Nikamwambia jameni, hii sio nyama hii mnayokula. Mnataka muone kwamba hii sio nyama? Akasema ah, bwana sisi hapa wote kuna wataalamu ambao wengine wako hapa wanajua kabisa hao ndio waliosimamia upishi huu. Nikamwambia subirini sasa niwaonyeshe. Nilichokifanya, kuna dawa ambayo huwa kanayo kiunoni. Nikachukua ile dawa nikaweka kwenye kiganja, nikawapulizia. Baada ya kuwapulizia, si wote wakatamaki kuangalia sasa kwenye zile bakuli na zile sufuria. Wakakuta ile nyama yani inafunza.
Imejaa funza.
Imejaa funza. Yaani watu wakaanza kushangaa, wengine ambao wenye roho ndogo wakawa wanataka kutapika. Unaona? Nikamwambia lakini isiwe tija. Hebu nyinyi tulieni. Nikachukua vijana kama 6 hivi. Nikamwambia twendeni. Wao kujua kama tunakwenda wapi. Kuna kitu ambacho mimi kinaniongoza ninapokuwa naenda sehemu ambacho nimekichukua kwa Bwana Mtu Mkavu. Nikawa natembea sasa. Njia naenda kutafuta kwamba hizi nyama, hizi ng'ombe walizochinja zimeenda wapi. Baada ya kutembea tukawa tumeelekea sehemu moja ambayo kulikuwa na shamba la mihogo. Alafu kwa mbele kulikuwa na mamiembe makubwa kabisa mawili, yale mamiembe wanaita Wakisukuma wanaita mamiembe gagilia. Ambao ni kwa Kiswahili tunaweza kusema ni yale mamiembe ambayo ni makali sana. Linapokuwa bichi huwezi kulitafuna. Baada ya kufika pale nikawakuta kumbe zile nyama baada ya kuzitoa pale wao walipeleka kwenye sikukuu yao.
Kuna sikukuu yao.
Sikukuu yao ya wachawi. Mchana kwenye muda kama wa saa 8. Kafika tukawakuta pale wanakula, wao hawajui nini kinaendelea. Nilipofika pale nikamwambia jameni, mbona hizi nyama zote ziko huku? Akasema kuna nyama huku we. Nikamwambia basi nyinyi subirini hapa. Tulikuwa na madishi haya matatu.
Matatu.
Nikamwambia nyinyi subirini hapa. Nikanyoka mimi na dishi moja. Nilipofika pale nikakuta pale wanapika. Kuna ubwabwa mwingine alikuwa amepika pale. Nilichokifanya sasa, nikawa nanyanyua sufuria na mimina kwenye dishi. Wao wanioni, nanyanyua sufuria pale pale kwenye ngoma za uchawi pale. Nanyanyua na mimina. Nikamimina diaba likafika kama vile nusu. Nikajaribu kulinyanyua peke yangu likakubali. Nikanyanyua, baadaye wakaniona diaba nakuja nalo. Nikafika nikaliweka, wakaangalia kuna nyama zimepikwa. Nikachukua diaba la pili. Nikaenda nalo. Nikafika nikajaza nyama na nyama, nikarudi nalo nikaliweka. Nikachukua ile diaba la tatu. Nikaenda nikapakia wali, nikapakia mpaka likajaa mpaka juu. Baadaye kuna kijana mmoja nikamuita, nikamwambia njoo. Yeye alivyofika aliona diaba tu liko pale. Tena liko wazi, akaangalia ile diaba limejaa ubwabwa. Nikamwambia sasa tubebe ile diaba. Tukabeba tukalisogeza mpaka kwa wale mengine, wakabeba wawili wawili yale madiaba. Kabeba wakaenda nayo mpaka wakakaribia pale, wakaita na watu wengine wakasaidiana nao. Nikamwambia sasa acheni kule hiki chakula ambacho kiko hapa. Chakula hiki hapa kuleni. Sasa wakajiuliza kwamba huyu katoa wapi chakula? Sasa wanauliza hawa nilioenda nao. Sema sisi bana umetuacha pale, akawa ameelekea kuna miembe fulani miwili kule shambani. Baadaye tukawa tunamuona anarudi. Anarudi na yale madiaba ya chakula. Nikamwambia nyinyi hamtaki kuuliza hapa, kuleni tu. Kwa sababu ni mila na desturi, ikabidi watu wale wakala wakashiba. Nilivyomaliza nikawatengenezea dawa pale, wakaendelea kucheza na ngoma zao. Ikabidi nirudi mimi Kisesa.
Kumbe nawe ni master. Sawa, sasa kuna vingine ambavyo hatuvijui kuhusiana na mambo ya giza au ya kichawi.
Mambo ya kichawi, mfano nilisema kwamba kuna mtu anapokuwa mchawi labda anazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake. Kwa sababu uchawi kuna koo. Hizi koo, kuna koo zingine za kichawi, kuna koo zingine ambazo sio za kichawi. Kwenye koo za kichawi kunakuwa na wachawi wengine wanakuwa sio wachawi, kwa sababu ile ilikuwa ni damu ya kulisi. Mtoto anapozaliwa mchawi kutoka kwenye tumbo la mama yake, unakuta labda mwinga kaolewa, kaletwa kwenye familia. Unaona sasa? Inabidi anazaa na yule kijana wa pale kwenye ile familia. Siku anapojifungua, ukoo wa ile familia ya uchawi wote huo unakuja usiku anapokuwa anajifungua. Ule muda hata kama mchana saa 8 anajifungua. Ule ukoo wote wale wachawi wanajikusanya.
Wanakuja.
Wanakuja mpaka pale kwenye ile familia. Wanajua anajifungua muda gani. Akishafika pale, akishajifungua tu, huwa ni wa kwanza wa kubeba mtoto.
Wow.
Wanabeba ile mtoto, wanamtupa darini. Huwa wanamrusha yani kwenye mikono, wanamtupa kabisa juu ya dari. Wanamtazama yule mtoto, wanamwangalia. Kama yule mtoto amezaliwa na ile damu ya ukoo wao ile ya uchawi ile, ananata kule juu, anakwenda anakamata kwenye bati. Ananata kama vile unavyoona hawa popo. Hadondoki. Akinata tu pale juu, pale wanashangilia sasa kwamba amepata shujaa mwingine wa kike au wa kiume. Ndio ameingia kwenye ukoo wao. Wanashangilia. Baadaye sasa kumtoa kule juu inabidi itumike dawa kumshusha.
Wanamshusha pole pole. Wanakuja wanamdaa kwenye mikono, wanamweka pale, wanafanya sherehe. Unaona, wanamkabidhi mama yake.
Ila hapo anaonekana au haonekani wao?
Wao hawaonekani. Yule mama anajua na yule mtoto anamuona yuko kitandani pale, kumbe na boshen ambayo yuko pale, mtoto ameshabeba. Lakini kama sio mtoto ambaye mwenye damu ya uchawi, unapomrusha kule juu lazima arudi tena kwa kasi. Kama vile tunavyotupa kitu na kisubiri kukidaka. Lazima yule mtoto anapomtupa kule juu, akirudi wanamdaka. Unaona, wanamtupia pale kwa mama yake, wanafyonza na kuchukia sana. Wanasema kwamba sasa bure hii, hakuna kitu hapa. Unaona, wanaondoka. Na huyu mtoto anapozaliwa kwenye ule uchawi lazima ionekane tabia fulani kwenye ile familia. Ni mtoto ambaye atakuwa ni tofauti na watoto wengine walio pale. Ataonekana ni mtoto anayependwa sana. Kati ya babu zake au bibi zake. Wanampenda sana. Yule mtoto hata bibi yake anapoenda sehemu yoyote ile lazima aende naye. Maana yake anajua tayari sasa nimepata mlisi. Unaona mikoba yake. Yule bibi yake atakapofikia kwamba umri sasa wa kuzeeka afe, lazima muachie ile mikoba. Unaona, ndio maana inafikia sehemu unaweza kukutana na mtoto mdogo sana, umri hata wa miaka 4 au 6. Amesimama njiani. Baadaye yule mtoto uko umemtukana, wewe si mtu mzima. Kwamba mtoto mbona mjinga sana kasimama barabarani tu hapa. Hajali hata kwamba kuna mtu mzima anapita. Alafu kakatalia barabarani. Yule mtoto anakutazama kuanzia miguuni mpaka kichwani, alafu anamaliza na fyonza. Mtu mzima mwenye akili timamu unajiuliza, huyu mtoto vipi? Amelelewaje? Kumbe yule mtoto sio kwamba amelelewaje. Yule mtoto amezaliwa kwenye uchawi. Unaona sasa? Maana yake wewe unavyomfokea, yeye anakuona ni kajitu kadogo sana. Wewe huyu jamaa vipi naye huyu? Huyu si naweza nikamfanyia lolote, naweza nikamchezea usiku kucha nikamgeuza ninavyotaka. Unaona? Ndio maana watoto wanakuwa na viburi. Kwa sababu wewe anaweza kufanyia kitu chochote kile. Anaweza kapita akakutukana. Unaona? Mpaka jiulize kwamba huyu mtoto kafundishwaje, anakuwa anatukana watu wazima. Wanaweza kuna watu wengine wanakuta kwamba ametukanwa na katoto kadogo, labda miaka 4. Anakachapa. Kumbe amemchapa ile mtoto, ametafuta uadui mkubwa sana. Baadaye sasa kale katoto amekachapa, kanalia, kanamtazama tu. Usiku sasa, alafu ndio kanamshughulikia. Kale kale katoto. Kwa sababu kanafanya kila kitu kenyewe.
Kanajua.
Kanajua. Na ndio sasa mtoto anapozaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake akiwa mchawi, huwa ana nguvu sana kuliko yule anayerisi ule uchawi. Maana yule kazaliwa nao.
Yule ambaye kazaliwa nao.
Yule anayerisi uchawi unaweza kukuta labda wako mtu na jirani yake. Jirani yake unamkuta kwamba ni mchawi. Anapokuwa anacheza anakwenda kwenye zile ngoma za uchawi. Sasa inafikia sehemu moja anajiuliza huyu jirani yake naye amuingize kwenye kile kikosi. Atakachokifanya anakuja direct mpaka pale pale nyumbani. Afika nyumbani anamkuta mzee mwenye familia yupo, anamwambia, "Sasa baba fulani, nilikuwa nataka mkeo anisindikize kwenye sikukuu, tuna sikukuu nimealikwa kijiji fulani." Baba mwenye familia sinabidi akubali kwa sababu imetumika ile heshima ya kumpa taarifa. Sema basi mtaenda, mimi nitamwandalia na nauli. Inafika hiyo siku wanasafiri kama kawaida, wanabeba mabegi yao kila kitu, wanaondoka. Kwa sababu zamani kulikuwa na tabia moja, walikuwa wanabeba masufuria wanaweka chakula wanaposafiri kwenda kwenye sikukuu, lazima uende na chakula. Ukishafika hapa na wewe utarudi na chakula. Unaona, wanaenda na yule rafiki yake. Watatembea, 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 hawafiki tu. Mpaka mwisho wake yule rafiki yake anaanza kujiuliza, mbona hii safari hatufiki? Anamwambia, we tulia, tumekaribia kufika. Baadaye sasa anakuja namuuliza, mbona hii safari tunazidi kuelekea tu huko, hamna tusioni hata miji ya watu. Anamwambia, na wewe nilijinga mno. Yaani hujui tu kwamba tumefika. Anampitishia mkono hivi. Kule mbele mkono ameweka dawa. Akishampitishia ule mkono, anamtoa kama vile giza. Anashangaa, anaona tu watu wanasherehekea na kijiji kizima. Yaani anaona kama vile kijiji na watu wako kwenye sikukuu. Anajua, kumbe tumefika kwenye sikukuu. Anafika pale wanakaa, akishakaa wanakula, wakishamaliza kula anamtambulisha mgeni wake. Unasikia tu mtu amekaa kwenye kiti kama hiki, anamuuliza, sasa sijui leo tuna wageni wangapi hapa? Akiuliza hivyo sasa kila mtu aliyekuja na mgeni anaanza kujitambulisha. Hapa nina mgeni, nimekuja na jirani yangu. Labda naye ajitambulishe, mimi naitwa fulani, mimi ni fulani, nimetokea sehemu fulani, nimemsindikiza rafiki yangu. Tunashukuru. Karibu sana bana. Asante, nimekaribia. Baada ya hapo sasa wanamuuliza swala aliyekuja naye. Ehe, sasa wewe umekuja na huyu rafiki yako kwenye ngoma zetu. Tayari huyu kaona siri zetu zote. Anatupa nini? Wanamuuliza sasa. Huyu aliyekuja naye. Huyu anabadilika pale pale aliyekuja na ambaye amekuleta. Anasema muulizeni, si yupo? Wanamuuliza sasa. Wewe si umeletwa hapa na siri zetu umeshaziona. Unatupa kitu gani? Chagua vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Wewe mwenyewe, mtoto wako au mmeo.